Asifiwe.
Amina.
Nipende kuwakaribisha wote ndugu wasikilizaji na ndugu watazamaji mnaotusikiliza katika kipindi hiki cha mada yetu ya leo kuhusu habari ya ndoa pamoja na uchumba. Mada hii inaletwa kwenu na kozi ya kiongozi mwandamizi wa vijana wakubwa walio mafunzoni katika kanisa la Adventista Sabato Mbezi Luis. Kabla ya kuanza, naomba tuombe. Baba Mwenyezi Mungu wa rehema, tunakushukuru Mungu wetu kwa upendo wako. Asante sana, tunakukaribisha katika mjadala na mada hii ya siku ya leo. Tunaomba uwezo wa nguvu za Roho Mtakatifu akawe msaada na kiongozi wetu kwenda kuanza mjadala huu, uwe pamoja nasi tangu tunapoanza hadi pale mwisho. Kwa jina Yesu Kristo tuomba na kushukuru, amina.
Amen.
Nipende kuleta utambulisho. Mimi ninayezungumza hapa ni mwenyekiti wa mada hii ya leo. Kwa majina naitwa Jeni Shehemba, lakini nimeandamana pamoja na wenzangu katika mjadala wa mada hii ya siku ya leo. Nipende kumkaribisha.
Ninaitwa Witness Mgwenya kutoka kanisa la Kibaha.
Kwa majina naitwa Neema Martin Nyambele kutokea kanisa la Adventista Sabato Mbezi Luis.
Naitwa Rebecca Fredi Mlemwa, natokea Mbezi Luis.
Kwa jina naitwa Milka Mjinja Mtima, natokea kanisa la Mbezi Luis.
Amina. Nipende kuwashukuru wote. Baada ya utambulisho huo, tutaingia moja kwa moja katika mjadala wetu wa mada hii ya siku ya leo. Mada yetu inaenda kuzungumzia kuhusu habari ya uchumba pamoja na ndoa. Tutaanza kabisa kufahamu habari ya uchumba. Uchumba ni nini? Na baada ya kufahamu uchumba ni nini, tutaendelea na kipengele kingine kinachofuata. Nipende kuwakaribisha wote.
Asante. Asante kwa ajili ya mada ya uchumba. Kwanza kabisa naomba tutambue nini maana ya uchumba. Uchumba ni mahusiano ya awali ya mpito baina ya watu wawili, yaani mwanaume na mwanamke, kabla ya kuingia katika ndoa. Lakini pia tunapozungumzia uchumba ni lazima tujue kwamba uchumba ni uchumba wa aina gani. Uchumba ambao tunaozungumzia ni uchumba ule ambao tayari vijana hawa wawili wamekwisha kubaliana kuingia katika uchumba ili kwenda kwa ajili ya kuanzisha ndoa. Lakini pia uchumba huu unapaswa kutambulika sehemu tatu. Ninaposema sehemu tatu namaanisha kwamba cha kwanza, wazazi wote wa pande mbili, yaani upande wa mvulana na upande wa msichana, lazima watambue uchumba wenu. Lakini pia kanisa lazima litambue uchumba wenu, na hata jamii inayowazunguka lazima watambue uchumba wenu, wajue kwa hakika hawa ni wachumba wanaotarajia kuingia katika ndoa. Usiwe ni uchumba wa uficho. Ule uchumba wa uficho huo sio uchumba. Uchumba tunaozungumzia ni ule uchumba unaotambulika sehemu zote tatu. Asante.
Nipende kuuliza tena swali lingine kuhusu habari ya sifa. Hawa vijana wawili wana sifa, wa kike na wa kiume. Ni sifa zipi za kijana wa kike ambazo zinampelekea huyu kijana wa kiume mpaka akapendezwa na huyu kijana wa kike? Karibu tuanze na sifa za kijana wa kike.
Asante ndugu mwenyekiti, nitaenda kuelezea sifa za kuchagua mchumba kwa kijana wa kiume. Kwanza, mwanaume kijana wa kiume unatakiwa umwangalie binti ambaye unaitaka kuingia naye kwenye uchumba. Je, ni mcha Mungu? Je, ni mwaminifu? Ni msafi? Ni msikivu? Je, ni mtu mwenye kutenda matendo mema na pia ni mwaminifu, mkarimu, mtu anayewajali wa familia yake, kwa sababu kama mwanamke anaweza kuijali familia yake, hata kwako haitakuwa shida kabisa.
Asante sana kwa sifa hizo, tumeshatambua kwa upande mmoja. Sasa tuje sifa za kijana wa kiume. Ni sifa zipi zinampendeza huyu binti ambaye ni kijana wa kike kwa huyu mwanamume? Karibuni.
Asante mwenyekiti. Binti anapotaka kuchagua mchumba wa kiume lazima aangalie sifa gani ambazo anatakiwa kuwa nazo huyu mchumba anayeenda kuanza naye familia. Cha kwanza kabisa, binti wa kike unatambua ujue kwamba huyu ninayeenda kuanza naye familia, je, ni mcha Mungu? Lazima awe mcha Mungu. Lakini pia kufanya kazi, asiwe mvivu. Maana mwanaume akishakuwa mvivu, sidhani kama familia mnaweza mkasurvive vizuri. Lakini pia awe ni mwenye kumheshimu mama yake. Kama anamheshimu mama yake, hata wewe binti Hautaweza kupata shida yoyote. Lakini pia awe ni mtu mwenye kujali. Je, anamjali mzazi wake? Anamjali mama yake? Pale mama anapoumwa huwa ni njia ipi anayofanya ili mama awe katika furaha au asijione ni mtu ambaye kweli anaumwa kabisa. Kwa hiyo unapotambua hizi sifa kwa kijana wa kiume, lazima ujue kabisa huyu ninaenda kuingia naye katika ndoa, hakika ni mume bora na ni baba bora. Lakini pia asiwe ni mwanaume ambaye hana upendo. Tumeambiwa kwamba wavulana, mwanaume lazima aonyeshe upendo kwa mwanamke. Kwa lazima awe na upendo. Kwa akiwa ni mwenye upendo, hata kwako hautaweza kupata shida, atakuwa anakupenda, anakujali chochote kile. Lakini pia awe ni mtu wa kukuvumilia madhaifu yako na kukufahamu vizuri. Asante.
Sasa kuna mambo 10 ya kuzingatia katika uchumba. Tuyafahamu mambo 10 hayo ni mambo gani ambayo tunapaswa kuyafahamu katika uchumba.
Asante ndugu mwenyekiti kwa nafasi nyingine tena. Napenda kuelezea mambo 10 ya kuzingatia mtu unapotaka kuingia kwenye uchumba au unapotaka kuanzisha uchumba. Kitu cha kwanza, usiharakishe wala kukurupuka kuingia kwenye uchumba au kuangalia marafiki zangu, jamii yangu inasemaje kuhusu mimi au umri wangu unasemaje. Kwa hiyo unaharakisha kuingia kwenye uchumba. Kingine, usifanye uchumba kwa msukumo kutoka nje. Ndio nimesema kwamba hiyo kwamba kulingana na jamii yako, watu, familia yako inasemaje kuhusu wewe. Kwa hiyo ukaharakisha au ukakurupuka kuingia kwenye uchumba. Kitu kingine, usifanye uchumba wa siri. Uchumba wa siri una madhara mengi. Tumeona madhara mengi kwa vijana ambao wanafanya uchumba wa siri. Wengine imepelekea mpaka kujiua, wengine kupata afya ya akili. Hiyo yote ni kwa sababu ya kufanya uchumba wa siri. Kwa hiyo tunatakiwa tufanye uchumba wa wazi ambao unajulikana na sehemu zote tatu ambazo mjumbe mwenzangu ameshazitaja. Pia usiwe na wachumba wengi. Hii hasa kwa wasichana na mabinti na wakaka wengi, tunatakiwa hili jambo tulifanye na tulifikirie sana kwamba hatutakiwi kuwa na wachumba wengi, kwa sababu hata kwenye Biblia kwenye Mithali 18 mstari wa 24 unasema, ajifanyaye marafiki wengi ni kwa uangamivu wake mwenyewe, lakini yuko rafiki ambatanaye na mtu kuliko ndugu. Kwa hiyo hata hili fungu linatufunga kwamba sisi vijana au binti wa aina yoyote unatakiwa usijifanyie marafiki wa aina nyingi, kuwa na wachumba wa aina nyingi. Utakuja kupata matatizo makubwa au utakuja kupata madhara makubwa. Na pia jambo jingine la kuzingatia, usiombe uchumba kwa majaribio ya moyo. Yaani kwamba umeachwa na mtu fulani, siku chache siku chache haujapumzika, umeingia tena katika mahusiano mengine, au utakuwa unafanya majaribio ya moyo wako. Kitu kingine, usiwe mwongo, mweleze ukweli wote kuhusu wewe unapoamua kuingia kwenye uchumba, kwa sababu unapoingia kwenye uchumba ni nusu ya kukaribia kwenye ndoa. Kwa hiyo unapokaribia kwenye ndoa inabidi uwe mkweli, inabidi wote msomane na mjuane. Kile ambacho mwenzio hakijui kuhusu wewe unatakiwa ufanyaje, umwambie na yeye akueleze, ili ajue jinsi gani ataweza kukuvumilia au ni jinsi gani ataweza kukucontrol na kuendelea katika eneo ambalo linahitajika. Pia kuna jambo jingine la kuzingatia ni kwamba epuka vitendo vinavyoweza kutafsiriwa vibaya. Ukisoma katika Wakorintho wa pili 3 mstari wa 2 hadi wa 3 unasema, ninyi ndimi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inajulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tuliyoikatibu, iliyoandikwa si kwa wino, bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya wanyama. Katika eneo hili ina shauri ya kwamba kuna kitu ambacho tunatakiwa kuzingatia tunapokuwa kwenye uchumba. Tuepuke vile, yani kukaa maeneo hatarishi au kufanya vile vitendo ambapo havituelezei vizuri sisi tukiwa kama Wakristo. Kitu kingine unaambiwa tuepuke zinaa na uasherati unapokuwa kwenye uchumba. Unatakiwa utulie mpaka muda utakapofika wa ndoa, ndipo mtakapokubaliana kuelekea katika hicho kitendo.
Kingine inasema ya kwamba usichumbie mtu wa imani tofauti na wewe. Ukisoma katika Wakorintho wa pili 6 mstari wa 14 unasema, usifungiwe nira pamoja na wasioamini kwa jinsi isiyo sawasawa, kwa maana pana urafiki gani kati ya haki na uasi? Tena pana shirika gani kati ya nuru na giza?
Amina. Asante kwa maelezo hayo, tunashukuru. Mungu akubariki sana. Nikaribishe kama kuna nyongeza zaidi kuhusu habari ya uchumba. Karibu.
Asante mwenyekiti. Ninachoweza kuongezea hapa katika swala la uchumba kwa vijana, kipindi cha uchumba sio kipindi cha kujaribia, sio kipindi cha majaribio, kwa sababu yule ambaye unahitaji awe mchumba wako ndio ukumbuke kwamba huyo ndio mke wako wa maisha yote. Hivyo inabidi we mwenyewe moyoni mwako au kwenye mioyo yenu, kati ya kijana na binti, muwe mmekubaliana kwa dhati. Pia epukeni sana vitendo vya ngono kabla ya ndoa. Katika Biblia kitabu cha Mathayo 1 fungu la 28 anasema kwamba asimjue kamwe hata alipomzaa mwanawe akamwita jina lake Yesu. Yusufu hakumjua kamwe Mariamu. Maanake ni kwamba kabla ya kuoana hawakushiriki ngono, walikuwa waaminifu. Ushauri kwa vijana wote, epukeni ngono kabla ya ndoa.
Sasa tumefikia hatua ya mwisho ya mjadala wetu kuhusu habari ya uchumba. Tunaingia hatua nyingine ya pili. Tunaingia hatua nyingine ya pili kuhusu habari ya ndoa. Tuweze kuangalia ndoa ni nini. Maandiko yanasemaje kuhusu habari ya ndoa? Ndoa ni nini? Na pia katika ndoa zipo sifa ambazo tunapaswa kuzitambua. Zipo aina za ndoa. Ni ndoa zipi ambazo tunapaswa kuishi kwazo sisi kama Adventista Sabato? Kabla ya hapo, tufahamu kwanza ndoa ni nini, kisha tuje tufahamu aina za ndoa ni zipi.
Ndoa ni uhusiano wa kiagano baina ya mwanamke na mwanaume ambao wamekubaliana kuishi pamoja. Makubaliano yao haya yanaambatana na ahadi, agano na ambayo yanawafanya waweze kuishi pamoja maisha yao yote. Katika Biblia kitabu cha Mathayo 19 fungu la 6 anasema hata wamekuwa si mwili tena bali mwili mmoja, basi aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hivyo tunaona ndoa ni makubaliano na ni agano ambalo lipo na ni agano ambalo Mungu mwenyewe ameliweka na amesema aliowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe.
Karibu tuzifahamu ni aina ngapi za ndoa.
Kuna aina mbili za ndoa: ndoa ya mke mmoja na ndoa ya wake wengi. Ndoa ya wake wengi, ndoa hii inamhusu mwanaume mmoja na wanawake wengi. Mfano wa ndoa hii ni ndoa za kimila na ndoa za dini ya Kiislamu ambayo unakuta mwanaume mmoja ana wanawake wengi. Lakini leo nitaenda kuongelea ndoa ya mke mmoja. Tutaangalia ni nani mwasisi wa ndoa hii na ilianzishwa wapi. Ndoa hii mwanzilishi wake ni Mungu mwenyewe. Ilianzishwa wapi? Ilianzishwa katika bustani ya Eden. Baada ya Mungu kuwa ameumba viumbe vyote katika juma lile la uumbaji, lakini aliona kuwa Adamu yuko peke yake, kila kiumbe ana mwenzake, na hivyo akamfanyia msaidizi, tena msaidizi wa kufanana naye. Kwa hiyo tunaona ya kuwa hii ndoa ambayo imeanzishwa na Mungu ni ndoa ya pekee ambayo ina mibaraka mingi, ambayo watu wake wakiifuata Watapata raha tele. Hebu tuangalie katika kitabu cha Mwanzo 2, kitabu cha Mwanzo 2 mstari wa 18 anasema, Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Kumbe ndoa hii iliyoanzishwa na Mwenyezi Mungu, hajasema kwamba nitamfanyia wasaidizi, amesema nitamfanyia msaidizi ambaye wataishi maisha yao wote wawili wakisaidiana, wakitegemea kudura za Mwenyezi Mungu ziwaongoze katika ndoa yao hadi kifo kitakapokuwa kimewatenga. Hii ni ndoa ya pekee ambayo kanisa la Adventista wa Sabato wanafuata kwamba Mungu amesema kuwe na ndoa ya mke mmoja na ndoa ya mume mmoja. Hiyo ndiyo ndoa sahihi ambayo alianzisha Mwenyezi Mungu, ambayo leo binadamu tunatakiwa kuifuata na kutii jinsi Mungu alivyosema. Asante.
Tunashukuru kwa maelezo hayo kuhusu habari za ndoa. Sasa nipende kumkaribisha yote ambaye ananiongeza katika habari hii ya ndoa.
Ili fungu alilolisoma Mwanzo 2 mstari wa 18 hadi 24. Ukija katika habari ya ndoa, tunaona kwamba ndoa hii ambayo inayozungumziwa katika maandiko matakatifu, ambayo muasisi alikuwa ni Mungu mwenyewe katika bustani ya Eden. Katika fungu la 24 inaonyesha kwamba mume atawaacha wazazi wake, naye ataambatana na nani? Na mke wake, na kuwa mwili mmoja. Lakini si kwamba basi umekwisha kuoa unaendelea kutengeneza familia yako kwa wazazi. Hapana, hiyo sio ndoa. Ndoa ambayo tunaizungumzia katika maandiko matakatifu ambayo ni ya Kikristo ni ile ndoa ambayo kama kitabu cha Mwanzo kinavyozungumzia, unatoka unaenda kuanzisha maisha mbali wewe na mke wako mkiwa wawili, na hapo ndipo mnakuwa mwili mmoja. Asante.
Karibu.
Nyongeza nyingine ni kwamba ndoa inatambulika pia hata katika sheria za nchi yetu, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Katika sheria ya ndoa ya mwaka 1971 kifungu cha 9 inatambua kwamba ndoa ni ya mwanamke na mwanaume, ndiyo ndoa halisi inayotambuliwa. Ndoa hii pia ndio iliyoanzishwa na Mungu pale katika bustani ya Edeni, lakini pia ni ndoa ambayo serikali inaitambua.
Sasa tumefikia mwisho wa mjadala wetu wa kuhusu habari ya uchumba na habari ya ndoa. Nipende kuwashukuru sana wenzangu ambao tulikuwa tukijumuika pamoja katika kipindi hiki. Bwana awabariki sana, nasema asanteni sana.
Amen.
Lakini pia nipende kuwashukuru wale wote waliokuwa wakitusikiliza katika mjadala huu wa habari ya ndoa, ndugu watazamaji na ndugu wasikilizaji mliokuwa mkitufuatilia katika mjadala huu wa mada yetu. Bila shaka, ikiwa mlikuwa makini kutusikiliza, kipo kitu ama jambo fulani mmetoka nalo katika mjadala huu. Tumekwisha fahamu nini habari ya ndoa, ni nini habari ya uchumba, na ni sifa zipi za uchumba, na tunapaswa kuishi ndoa za namna gani kama Adventista Sabato. Nipende kuwashukuru sana nikisema asanteni, karibuni wakati mwingine panapo majaliwa Mwenyezi Mungu. Asante. Karibu kwa ombi.
Asante Baba yetu kwa wema na ulinzi wako, umekuwa nasi toka mwanzo wa mada hii mpaka tunapofikia mwisho. Baba, tamanio letu ni kwamba kuwa na uchumba ambao unafuata maagizo yako na kuwa na ndoa ambazo Baba ni njema zinazokutukuza wewe. Asante Yesu kwa sababu hata waliotusikiliza kuna kitu walichojifunza kutokana na mada hii. Asante na tunaendelea kukushukuru kwa wema na fadhili zako, ni katika jina lako Yesu, amina.
Amina.